Ambaye niko Mungu wa kweli aketie ndani yangu yangu. Babu nabii walikuabudu, baba na mama wakakuabudu, Mungu wa enzi zote.
Sisi tulimwamini Mungu kwa shida na raha, tukamwamini Mungu wa chakula na njaa, tukamwamini iye iye wa kifo na waiye, hatutomwacha Mungu hata bila kuwa jererere.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Mbele ya simu yako kiganjani mwako umewabeba watu wawili, Fiston Acumbo na Mlonge Godelive Mlonge. Hawa ni mke na mume ambao ni wahalali kabisa, usije ukasema kwamba ni namna gani vipi ipo. Yani leo nimeona sio mbaya ni wa drop mbele yako tuweze kupiga nao mastori kuhusiana na kuna kazi kubwa ambayo wamekwenda kuiachia. Kazi imechafua hali ya hewa ambayo inakwenda kwa jina la Ni Mmoja. Vipi?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa?
Niko poa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwema kabisa.
Tunashukuru.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Okay, tuongelee Ni Mmoja. Idea ya Ni Mmoja ilitoka kwa nani kati yenu nyewe wawili?
Ilitoka kwangu.
Kwako. Hivi nyewe wawili ni kundi au ni mnafanya uliamua kumshirikisha?
Niliamua kumshirikisha.
Lakini ile lebo ni ya kwako, si ndio?
Ile ni ya kwangu.
Kwa nini hutaki kuwa naye kwa pamoja yani?
Kwa sababu na yeye ana ya kwake.
Oh, kwa kila mtu ana lebo yake kwenu nyewe wawili.
Yeah, kila mtu ana ya kwake.
Na hii haileti shida kwamba huyu ana lebo yake na wewe hivi, ule muda mnakuwa mnapata muda mzuri wa kukaa kwa sababu kila mtu anakuwa na shughuli huko.
Haileti shida sana kwa sababu ni watu muda mwingi sana tunakaa pamoja. Yeah, ndio maana haileti shida sana.
Okay. Sawa, nataka tujue ile nyimbo kwa nini ambacho kilikujia na ukaamua kuandika ile nyimbo kama ile.
Yeah, but tu nilikumbuka vitu viliwahi kunitokea katika maisha yangu toka nilipozaliwa mpaka hapa nimefika. Ndo nikaja kuandika tulimwamini Mungu kwa shida na raha, kwa kifo na uhai. Sisi ambao tulioachwa na wazazi hivyo.
Okay.
Nikasema Mungu ni mmoja, ni ule ule aliyefanya kila kitu. Yeah.
Ukaamua kuandika Mungu ni Mmoja.
Yeah.
Okay, na kwa nini ukufanya collaboration na wanawake wengine? Kuna watu kama Ivete Bikembo, kuna mtu kama anaitwa nani yule sijui Mama Kate na waimbaji wengine wengi wa gospel, ukaamua kumchukua mke wako ufanye naye ile collaboration.
Yeah, mimi niliona tu Roho wa Mungu aliniongoza nimchukue nifanye na yeye kwanza. Yeah.
Okay. Imekuwa ni mara ngapi kufanya kazi ya pamoja na mume wako?
Mara mbili.
Hivi ni mara ya pili. Na ulipokwenda kufanya naye kazi ya kwanza ilishutiwa video au hii ndo mara ya kwanza kushuti video?
Hii ndio ya kwanza kushuti video, ya kwanza hatujashuti video.
Ya kwanza hamjashuti video. Okay. Ulijisikia vipi kuwa kwenye nyimbo ya pamoja na husband wako Material?
Nijisikia vizuri tu.
Okay. Ulijisikia poa?
Poa kama poa.
Hiyo ilikuwa ni poa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya collaboration na wanaume wengine au vipi?
Ilikuwa vizuri tu sasa na kufanya kazi na mtu mwingine tu.
Okay. Lakini ilikuwa imezidi kidogo.
Wewe wasema.
Kumetisha ile kinoma noma. Mzee, tunataka tupate ugumu. Ule ugumu ambao uliupata wakati unaandaa hii nyimbo.
Nilipata changamoto sana. Kwanza siku hiyo nakumbuka nilienda studio saa 11 alfajiri.
Asubuhi.
Saa 11 mimi na producer tukapambana ti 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 ti. Nililala kama saa 8 hivi. Nilikuwa naandika andika wimbo, maana mimi na mazoea sana ya kuandika kwenye simu. Kufika saa 11 nikaamka, nikaacha nimemwaga. Nikamwambia mimi naenda studio, ikifika saa 1 wewe nikute studio. Yeah, nikaenda kule nikafanya manuva. Inshallah Mungu ameonekana, kazi kaonekana.
Kazi imekuwa kubwa.
Yeah, nashukuru kwa hapa imekuwa kubwa.
Na ilivyo hii kazi ukilinganisha na kazi zako nyingine ambazo ulishawahi kufanya, hii unaweza ukaipa hadhi gani?
Hii hapa ni ya kwanza hii. Kwa sababu hata kufikiria kwangu, huu nimefikiria tofauti sana.
Ya kwanza. Maana unaweza ukaipeleka kwenye zile award, inaweza ikachukua nafasi ya kuwa nyimbo bora au ya nyimbo bora.
Ya ile inaweza ikachukua.
Okay.
Ile inaweza ikachukua.
Okay, ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo location wakati mnashoot hii kazi?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Changamoto zilikuwa nyingi sana maana tulitoka hapa tukaenda huko nje ya kambi huko, sasa mambo yalikuwa mengi, mara kushikwa nini, vibali visitoke nini, polisi kuzingua, lakini Mwenyezi Mungu
Kwa mlikuwa mlikamatwa kule.
tulikamatwa kule, kazingua nini akina nani sijui nini. Nikamwambia tu mimi ni mtumishi wa Mungu, niko hapa na nataka nishuti wimbo, naomba mnisaidie nishuti. Mungu aka bless, wakatoa kibali tukashuti.
Okay, na yale mazingira yale kuyatumia uwaga inagharimu kama bei gani?
Ile location kule tulilipa pale 100,000.
100,000. Pale ni waga ni kwa mtu, ni watu wanaishi pale.
Pale ni watu wanaishi pale.
Watu wanaishi. Okay, kwa nini haukuamua kufanya kazi na director wengine kama Tolo Pro, Mr. Spy na wengine, ukasema unamchukua director Zix?
Ya, kwanza niliona Zix mwanangu.
Okay.
Alafu tumeishi sana naye. Kwa nikaona tu nifanye na Zix. Alikuwa bado ametoka mjini. Ndio nikaona ngoja tujaribu Zix amekujaje kwanza.
Amekuja amejipanga vipi?
Ndio maana nilifanya naye.
Na akatoa bonge la jiwe.
Ya, akatoa idea zake zilikuwa fresh na akatoa jiwe.
Vile kujia ugumu gani kufanya zile double role zile kuagawa hivi mara mbili, unarudia huku unarudia huku, ilikuwa inakujia vigumu eh?
Ile ni kwanza nilikuwa sielewi. Akaanza kunipanga hapa hivi utafanya hivi na hivi na hivi. Najaribu tujaribu kama mara 6 hivi. Tukaja kufaulu. Ya.
Lakini ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu sana. Kwanza mimi mwenyewe tu nilikuwa sielewi anamaanisha nini, ili nifanye nini. Ilikuwa sielewi.
Okay, watu wanaotazama wanataka kujua scene ya kwanza kabisa kushuti mkiwa location, ina maana ile shot au tuseme seti ya kwanza nyewe kuanza wakati mnashuti ile nyimbo ni mmoja na inaonekana kwenye video hii.
Ile ilikuwa ile ambayo ile nakamua maziwa ile, nakamua ng'ombe maziwa.
Pale ambapo ulikuwa na kama ina maana vile vile ilivyoondoka ndio ilikuwa.
Ya. Ndio ilikuwa vile.
Okay.
Ya, ilikuwa ya kwanza.
Okay, mama yetu, tutegemee kukuona unaachana na lebo yako na kuja kujoin kwa mume wako.
Hayo ni mambo kwanza ya kupanga.
Okay. Sasa hivi kwa naona imekaa kimya kule. Kuna nini?
Wapo.
Wapo. Unaimba kule siku hizi.
Siimbi kule.
Sasa hivi unaimba na mume wako. Kwa ni kwao au vipi?
Kwa ni kwao.
Kwa mshikaji aliamua hivi kule wanaongea vipi kule ulikotoka? Si wako wanakukumbukaga sana.
Wananikumbuka, wanaongea mengi tu lakini hakuna kingine cha kufanyika, ndio nishakuwa huko.
Okay. Na baada ya kuachia hii kazi ambayo mliachia, tutegemee kuona kazi yako sasa ambayo pia umemshirikisha mume wako.
Ipo njiani nakuja.
Ipo njiani. Hatari sana. Kabla tuendelee mbali, tupate vocal, tupate kivesi fulani hivi cha ni mmoja ambayo mimi najua mliimba verse ya fulani hivi, sio ndefu sana lakini verse tamu sana. Nataka tupate verse kutoka kwako, tupate verse kwa mume wako. Jipange kwanza.
Ngoja nijipange.
Watu wanajipanga. Sauti sije ikafanya namna gani hapo.
Sije ikatupa TikTok.
Tunapeleka mapema. Yaani tena hiyo ni chapu kabisa.
Haya. Yeye niko ambaye niko Mungu wa kweli aketie ndani yangu yangu. Nimemaliza.
Mungu na baba ya mwabudu. Ile sehemu ile sehemu ndo naitaka hiyo.
Ndio naitaka. Haya.
Babu nabii walikuabudu, baba na mama wakakuabudu, Mungu wa enzi zote.
Da, kumbe ni yeye bwana. Tukajua kwamba ni sauti zimefojiwa. Huku na wasanii wanakuwa na tabia za kufoji sauti, yani utamuona tu ni anaimba, kumbe hata sio sauti yake. Mzee, ile sisi tulimwabudu Mungu, ile sehemu ile.
Naam. Ile sisi tulimwamini Mungu kwa shida na raha, tukamwamini Mungu wa chakula na njaa, tukamwamini iye iye wa kifo na waiye, hatutomwacha Mungu hata bila kuwa jerere.
Yeah. Hawa watu ni kuna kitu nimekipata, yani kuimba wanatoa sauti, kuongea hawataki kuongea. Vipi hamjapika chai nini?
Chai tushakunywa.
Okay. Okay, sasa hivi matarajio yenu kwenye muziki ni yapi? Mnataka kwenda, yani unajua kila mtu anakuwa amejiwekea kwamba mimi bwana tunaimba muziki huu, siku moja familia yetu ije iishi maisha fulani hivi. Sisi tunaimba muziki kwa ajili ya umaarufu, tunaimba muziki kwa ajili nyie mnaimba huu muziki kwa lengo gani?
Sisi tunaimba muziki kwa malengo ya kwenda mbali, ya familia yetu ishi vizuri, hatutaki mambo ya kuhangaika.
Okay.
Maana muziki ukikaa vizuri, ukipata yani management vizuri, lazima uende mbali.
Okay. Mimi nataka ni tupate ushauri kutoka kwako, ushauri fulani hivi ambayo msichana mwenzako akiusikia awe inspired kuolewa na mtu ambaye ni mwimbaji na wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja. Hauna cha kuambia? Basi unawaambia nini wasichana wenzako wanaokutazama?
Ya wasichana wenzangu wananitazama, nawapenda kwanza.
Okay.
Afu na nyinyi mnipende kwa sababu nawapenda.
Okay.
Ila angalia mwanaume wa kukuoa, sio kila mwanaume anayekuja mbele yako anaweza kukuoa. Asante.
Na kuna wale ambao ni Wakristo lakini wanaenda kuolewa na madini mengine. Wewe una nini cha kuambia?
Sio vizuri, lakini kwa sababu inakuwa ishatokea lazima tukubaliane nayo. Lakini kwa mimi ushauri wangu sio vizuri kabisa. Sio vizuri.
Mzee, kuna watu hawapendi kuwaonyesha wake zao mbele hivi ya kamera. Hawataki kabisa, hawapendi kuimba nao, yani wanakuwa wanaficha kabisa hata nani kama wameoa au vipi. Unawaambia nini hao watu wanaotutazama sasa kuhusiana na wewe na mke wako mnafanya kazi kwa pamoja na kazi zenu zinakwenda viral?
Ya, cha kwanza mimi sina uoga kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu cha kwanza. Ya. Na mtu ukioa mtu anaoaga mara moja tu.
Okay.
Ya, ukioa ndo imeisha hiyo. Yaani ukioa mwanamke mmoja ndo mpaka kufa hapo. Sasa hivyo siwezi nikamficha mke wangu. Ya.
Ushauri wako kwa watu ambao wana tabia hiyo?
Sio vizuri, sio vizuri kwa sisi wa Kristo, sio vizuri.
Okay.
Ya. Tujitahidi tu kunyoosha maelezo. Ukimuoa mke wako haujapendewa yule mwanamke, ulimpenda mwenyewe.
Umempenda mwenyewe. Okay.
Babako hajakupendea kwa ulimwengu wa sasa hivi.
Okay.
Yalikuwa mambo ya zamani huku eti nani ataolewa na mtoto fulani, ya kuchaguliana vilikuwa zamani, lakini sasa hivi mtu anapenda mwenyewe.
Utaolewa yeye. Kuchaguliana.
Kwa ukipenda mpende na vyote, awe mgonde, aishi maisha gani, awe kwako amekuwa mbaya, mpende hivyo hivyo.
Okay. Penda hivyo hivyo.
Ya, ni mke wako, mtambulishe kwa watu.
Okay, mzee, baada ya hii kazi kuna kazi nyingine kubwa ambayo inakuja zaidi ya hii hapa.
Ya, kazi nyingi zipo sana, zipo njiani, kazi kubwa. Ya, naziona macho ya roho, ni kazi kubwa sana.
Okay, tukiwa tunaenda kumalizia, tulikuwa tukiona unafanya kazi zile za unaachia sasa hivi kwa baada ya miezi mingapi huko, hata mwaka unaweza ukapita ndio unakuja kuachia kazi nyingine. Sasa hivi watu wategemee kuona unafanya kazi kwa muundo gani? Utakuwa ni ule ule au utakuwa ni mpya sasa?
Sasa hivi ni muundo mpya kwa sababu muundo ule ulikuwa ni muundo wa changamoto nyingi sana.
Okay.
Unajua katika maisha unaweza ukawa na watu akakwambia nakupenda hivi, tunaishi naye hapa, ataenda mambele huko, mwanangu nitakusapoti, utafika mbali. Afu akifika huko anakaa kimya. Namkumbusha, mwanangu imekuwaje? Mbona uliniambia tupige kazi hivi utanisapoti, mwanangu imekuwaje? Mbona hivyo mwanangu?
Anakataa hata kupokea simu, message ajibu. Kwa ndo maana ulikuwa unaona mimi nilikuwa nafanya kazi vile.
Kufanya kazi.
Lakini kwa sababu ya hivi sasa mambo yako serious.
Mambo yako serious sasa hivi.
Kuna watu wameenda ya ambao mimi niliwafunda, walisema mwalimu, tuko na wewe bega kwa bega, hatukuachi, bega kwa bega.
Hatukuachi.
Yeah.
Sawa, tunakwenda kumalizia malizia. Ni sehemu gani kwenye video ukupenda kupaona? Yaani kwenye video ile ambayo imetoka hii kazi kubwa.
Mimi hakuna sehemu ambayo naichukia.
Sehemu gani uliipenda sana?
Pale wewe muonesha tu mtoto wangu.
Ah, kwa hiyo ulipenda mtoto wako aonyeshwe tu.
Pale tu.
Kwa hiyo director unampa maua yake kwenye kumuonyesha mtoto.
Maua tena ya upendo.
Mzee, mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa, lakini pia nikuombe wewe ambaye unatutazama, kama hujasubscribe kupitia Moz Public TV, hakikisha unafanya hivyo, una subscribe mara nyingi ili usipitwe na kitu chochote kinachoendelea kutokea hapa. Nilikuwa na Fiston Achumbo pamoja na mke wake Godelive Mlonge. Watu wasioelewa maana ya Mlonge inakuwa ni nini kwenye ulimwengu wa uimbaji?
Yaani ni sauti nyororo.
Sauti fulani hivi nyororo.
Fulani hivi nzuri. Amazing.
Message imefika jamani. Mimi naitwa Mtu na Nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz.
Moz Public TV, sisi ni sisi.